Kwa majina kama nilivyotambulishwa hapo awali, naitwa Meleck Shange, ni mwenyekiti wa waendesha bandari kavu Tanzania, na bandari kavu zimegawanyika katika sehemu almost sita, sababu kuna bandari kavu za makasha yenye mzigo ambayo ndo zile full container, na kuna bandari kavu zenye makasha matupu, wale ambao baada ya mizigo kutoka bandarini na sehemu mbalimbali inaenda kutunzwa kule ikisubiria wenye meli pale watapokuwa wanahitaji makasha yao kurudi kwao yaweze kurudi. Pia kuna bandari kavu za kutunza nafaka, zile grain terminals ambazo pia ziko nje ya bandari na zinahudumia. Kuna bandari kavu za kuhudumia mafuta, kuna bandari kavu kwa ajili ya kufanya export processing pale zinakwenda mizigo kufungwa na kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwenda nje, na pia kuna bandari kavu hizi mpya ambazo ni bandari kavu za magari. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake kuna hizo bandari kavu sita ambazo zote zinafanya kazi ya kuhudumia bandari yetu, kwa sababu tunafahamu kwamba eneo la bandari yetu ni finyu na huduma ni nyingi zinazotakiwa kufanyika, na huduma zote hizo zingesema zifanyike ndani ya bandari, maana yake bandari isingeweza kufanya shughuli zote kwa pamoja. Sasa tukirudi kwenye swala la ufanisi wa bandari, kwa kweli ukifuatilia historia toka mwanzo, maana bandari rasmi ilianza mwaka 1866. By then ilianzishwa na yule mfalme Sultani Majid Said, ikawa ina expand polepole mpaka kufikia mwaka 2002 serikali ilipoona umuhimu wa kubinafsisha eneo fulani la bandari, sababu watu wengi pia wengine wanashindwa kuelewa bandari imegawanyika katika maeneo kadhaa. Kuna eneo la Lighter Quay ambalo linahudumia mizigo ile inayokwenda Zanzibar, Komoro na sehemu zingine za nchi jirani za ukanda huu wa visiwa. Kuna eneo la Roro ambalo bandari eneo hilo linahudumia magari. Kuna eneo ambalo bandari inahudumia general cargo, ile mizigo ambayo inakuja kama nondo, simenti na vitu vingine kama hivyo. Kuna eneo ambalo bandari inahudumia container kama container, na kuna eneo la bandari ambalo linahudumia mafuta. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwaka 2000 mamlaka ya bandari ya Tanzania TPA waliweza kubinafsisha au kukodisha eneo la bandari sehemu, sio bandari nzima. Kwa hiyo waliweza kukodisha kuanzia gata namba 7 mpaka 11 ambao kwa kipindi kile iliweza kupewa mtu wa TICS, ambao baadaye kuingia kutokana na teknolojia na utayari na knowledge, ile transfer of knowledge ambayo ilifanyika kutoka Hong Kong na kushirikiana na watu wetu wa ndani, ufanisi uliweza kuwepo. Baada ya kuwepo ufanisi ule, tuliona kwamba mwaka hadi mwaka namba ya container zinazoendelea kuhudumiwa bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na kuhudumia nchi zetu za jirani ambazo zimetuzunguka ikiwemo Kongo, Zambia, Malawi, Rwanda na Burundi zilikuwa zinaongezeka mwaka hadi mwaka, na mpaka kufikia sasa hivi kiwango cha meli zinazokuja Dar es Salaam unakuta kwamba ratio ya mzigo ni either 50 kwa 50 au mara nyingine inakuwa ni 60 kwa 40, kwa maana ya kwamba mizigo tunayohudumia ya nchi jirani imezidi kuwa ni mingi zaidi, na yote hiyo ni kutokana na kwamba nchi hizi ambazo zimetuzunguka kuzidi kuwa na imani na sisi na kuona kwamba efficiency ya bandari yetu ya Dar es Salaam inazidi kukua. Na ukiangalia kama tulivyosema awali, metric ton ambazo zimekuwa zikihudumiwa kwa mwaka zimekuwa zikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka huu au ripoti za mwaka jana ambazo zilizungumzwa, tulianza ku approach kwenye metric ton milioni 22 kwa mwaka. Huko nyuma ilikuwa 18, ikawa ipo inaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo ukiangalia kwamba the more tunavyo involve wawekezaji kutoka nje, na wao ndivyo wanaozidi kutuletea teknolojia kubwa ambayo inaweza kusaidia bandari yetu kuzidi kupumua. Na kikubwa zaidi, watu wengi concentration yao ni kwenye makontena, kwa sababu makontena inagusa watu wengi kwa maana ya wafanyabiashara na hao nchi jirani. Lakini kwa upande wa mafuta, unga huwa havina usumbufu, kwa sababu mafuta bandarini yanasafirishwa kutoka nje kutumia mabomba, kama kwenda Zambia wanatumia bomba la Tazama, na wengine pia ambao wana bandari kavu wote wanatoa mafuta kwa njia ya mabomba. Kwa hiyo hauoni ule msongamano wala hautaona ile changamoto ya ufanisi kubwa bandarini kwa maana ya congestion haitaonekana. Kwa hiyo tukiangalia katika mkakati huu ambao sasa hizi serikali unao wa kuboresha, sasa hivi mkakati wao umebase kuanzia berth namba 7 kurudi nyuma, kwa maana yake 7, 6, 5 labda na kuendelea. Sijapata tu uhakika kwamba zaidi kwamba wataishia berth namba ngapi, kwa sababu berth namba zile zingine tayari zina mwekezaji ambaye yeye anaendelea na operation kama kawaida. Sisi tunaamini ya kwamba na jinsi tulivyoona takwimu ambazo zimezungumzwa na mwekezaji kwamba nia yake ni kwamba aweze kututoa kwenye metric tani 18 hadi 22 ambazo tunafanya kwa sasa kwa mwaka. Yeye mikakati yake ni kutufikisha metric ton 58,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha 58,000 kwa mwaka sio kiwango kidogo, ni kiwango ambacho almost kinazidi maradufu. Kwa hiyo katika uwepo huo wa uwekezaji ambao utafanya bandari yetu izidi kuwa iwe rafiki zaidi kwa kuhudumia meli, na sisi kama watu wa bandari kavu tunategemea kwamba even namba ya bandari kavu zetu ambazo tunazo itaongezeka. Sababu kwa sasa hivi tuna bandari kavu 14 za makasha ambayo ni makasha yenye mizigo, sio makasha matupu, kwa maana ya ICD ziko 14, lakini na bado nyingi zinazidiwa kama kwenye kipindi cha mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 mwishoni, kwa kweli nyingi zilikuwa zimezidiwa na mzigo. Kwa huu ni tunazungumzia hizo metric ton 22,000 kwa mwaka. Kwa hiyo tunaamini kwamba the more investor atakapokuwa ameweza ku attract meli nyingi kuja Dar es Salaam, sisi pia tutapata kazi kubwa zaidi na watu wengi watanufaika, sababu hata hiyo mizigo mingi inahitaji pia kuondolewa bandarini kwa kutumia magari. Kwa hiyo hata kwa upande wa ndugu zetu wa transporter watapata nafasi kubwa ya kuweza kufanya biashara kubwa zaidi ya kumove mzigo mwingi zaidi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa uchache naweza nikasema hayo kwa sasa hivi, alafu labda nitaendelea kuchangia kadiri watu watakapokuwa nauliza na kupata ufafanuzi. Nashukuru sana mwendeshaji.